Asilimia 72 ya Wakenya wanasema kwamba taifa linaelekea pabaya, wengi wakilalamikia kupanda kwa gharama ya maisha, kuzorota kwa uchumi, ukosefu wa ajira na janga la COVID-19. Kwenye utafiti uliofanywa na shirika la TIFA, asilimia 12 pekee ya waliohojiwa ndio wenye mtazamo tofauti wa maisha, kama anavyotueleza mwanahabari wetu Ben Kirui.
Kwenye utafiti huo uliofanywa kati ya mwezi wa Juni na Julai mwaka huu, asilimia 38 kati ya asilimia 72 ya wale wanaohofia kuwa taifa linaelekea pabaya wametaja gharama ya juu ya maisha kuwa sababu kuu, asilimia 27 wakilalamikia ukosefu wa ajira, asilimia 16 ugonjwa wa COVID-19, huku asilimia 12 wakitaja zimwi la ufisadi. Asilimia 12 pekee wanaamini taifa liko sawa kutokana na kushuka kwa gharama ya karo na kuimarishwa kwa miradi ya miundomsingi. Asilimia 18 ya waliohojiwa wakielezea kuridhishwa na jinsi serikali imejikakamua kukabiliana na janga la COVID-19. Kuhusu utendakazi wa Rais Uhuru Kenyatta, uongozi wake umesifiwa kwa ujenzi wa reli ya kisasa SGR kwa asilimia 47, asilimia 10 wakishabikia umoja na ushirikiano wa nchi, asilimia 4 wakitaja kusambazwa kwa umeme na nafasi za ajira, asilimia 2 wakitaja kupunguzwa kwa gharama ya elimu, asilimia 18 wameshutumu uongozi wa Rais Uhuru Kenyatta kutokana na ongezeko la deni la taifa, asilimia 17 kusambaratika kwa uchumi, asilimia 11 kuongezeka kwa ufisadi, asilimia 5 kutotii maagizo ya mahakama na asilimia 4 mvutano kati yake na naibu wake William Ruto. Jumla ya watu 1550 walihusishwa kwenye utafiti huo uliofanyika katika kaunti zote nchini. Ben Kirui, Runinga ya Citizen, Nairobi.